Wana SNS, karibu tena kwenye episode nyingine ya Fix You with Kamureni. Tuko hapa kwa ajili ya kuzungumzia mahusiano, purely mahusiano kwa wale ambao hawajaoa wala kuolewa, walio divorce, wote hao ni watu wetu. Lakini hata wewe ambaye uko kwenye ndoa, naamini utafaidika na yale tunayozungumza hapa. Lakini walengwa wetu ni hao ambao hawajaingia kwenye hii fungate la ndoa. Kwa hiyo niko hapa leo nimekuletea mtu makini sana, baba mwenye kauli zake za kibabe. Naamini kidogo atatunyoosha, lakini nimemleta kwa sababu nimepata recommendation kutoka kwa watu kadhaa huko kwenye mitandao ya kijamii. Ah, bwana mlete Apostle Daniel, bwana mlete Apostle Daniel. Nikaona kama inajirudia, nikaona kwani shingapi? Ngoja nimtafute Apostle Daniel aje hapa tuzungumze maswala kadhaa. Na nimepick maswali kulingana na mahitaji ya watu na mengine nimeweka ya kwangu. Kwa hiyo nitakuwa namuuliza kulingana na vile wewe ulivyoniuliza au ulivyonituma niulize. Kwa hiyo nitauliza, lakini na mengine nitauliza ya kwangu ambayo nimeyaweka hapo. Karibu sana Apostle Daniel.
Asante sana.
Watu wangu wanakukubali japokuwa hujawahi kufika hapa, lakini kuna watu wanakukubali.
Nashukuru. Ndiyo. Mara yangu ya kwanza. Okay.
Wameniambia bwana mlete Apostle, mlete Apostle. Ndio nimekuleta sasa.
Okay.
Kwa Apostle, jitambulishe kwa niaba ya wana SNS ambao ndio kwa mara ya kwanza wanakuona leo.
Naitwa Daniel Msokwa, mimi ni mchungaji lakini nje ya hapo vile vile ni mwana mazingira. Ninafanya kazi za tathmini ya mazingira na nje ya hapo vile vile huwa nafanya training kwenye makampuni mbalimbali na organization mbalimbali kuwafundisha watu masuala ya etiquette au unaweza ukaitafsiri kama masuala ya ustaarabu wa kwenye wa kazini, wa kwenye maeneo ya kazi, ustaarabu labda wa kanisani, ustaarabu wa eneo fulani, jinsi ya kubehave na vitu kama vile, pamoja na mawasiliano, communication skills ama ujuzi wa mawasiliano. Kwa hiyo huyo ni mimi, nina shughuli za kikanisa za kiroho na nina shughuli zingine za kiushauri nje ya kanisa.
Na inaonekana basi kazi yako ni njema, maana mpaka watu wameona unafaa, yani kwamba mlete huyu baba.
Yeah.
Haya, Apostle Daniel, nimekuleta hapa leo kwa ajili ya maswali yangu kadhaa ambayo niliwaza nikaona wewe utanipatia majibu mazuri zaidi.
Mm.
Kuna hii kasumba ya vijana kuoa au kuolewa na ujauzito.
Mm.
Sasa kwa vile wewe pia unatoa huduma za kiroho, nikaona nikuulize labda kuna kitu hatukielewi, kwa sababu unajua nini, ninavyouliza hivi watu wanaweza kusema hey, Irene, lakini mimi mwenyewe nilifeli kwenye hilo eneo, nilifeli.
Mm. Yeah.
Umeona eh? Kwa hiyo nilifeli sio kwamba hatukujua kwamba maandiko yanakataza, vitabu vya dini vinakataza kufanya mapenzi kabla ya ndoa.
Mm. Mm.
Hapana, nilikuwa najua vizuri kabisa, na wachungaji makanisani wanalisema hili swala almost every day, lakini vijana bado trend ya kuoana na ujauzito bado inaendelea.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo nikahisi Apostle Daniel utatupa jibu, labda kuna uelewa fulani tunaukosa.
Mm. Yeah, ni issue ya uelewa na ni issue ya nyakati vile vile. Nyakati hizi za leo hilo swala limekuwa lipo sana kuliko nyakati za zamani. Kipindi kile ambapo utamaduni ulikuwa ni kama umefungwa zaidi, ulikuwa ni mambo wanasema traditional, mambo yako kitamaduni zaidi. Sasa hivi kuna problem ya utandawazi. Kuna taarifa nyingi sana kule nje. Huku kwenye simu ukiingia kuna Instagram, kuna TikTok, kuna vitu ambavyo watu wanaviona ambavyo vile vitu mara Waingereza wanasema monkey see monkey do, yani kama nyani akiona kitu naye anataka afanye. Kuna kitu cha namna fulani mtu ukiona labda watu wameenda kustarehe sehemu fulani na nini na nini, na mtu akiwaza ile mlolongo mzima wa mpaka harusi ije itokee, mpaka vikao vikaliwe vya familia, mpaka sijui watu wakusanyike, ije itokee sherehe, vitu vya namna hiyo. Mara nyingine mtu anaona kama anachelewa kwamba bwana, tunaweza tukaibia tu hii tukapiga kidogo, alafu baadaye tukaja kubariki kanisani au tukafanya ndoa kanisani. Kwa hiyo ile too much information na inapunguza vile vile utakatifu wa vitu.
Mfano sasa hivi unaweza kupunguza utakatifu wa vitu. Sasa hivi taarifa kuhusu ngono au masuala ya ngono ni very cheap. Zamani ilikuwa mpaka mtu apate kanda ile VHS ya picha za utupu, kwanza inafichwa yani na nini na nini, na mtu apate CD na vitu kama hivyo.
Ndio.
Lakini siku hizi ni vitu ambavyo watoto wa darasa 7 wa darasa 6 wanaviangalia kwenye simu nini na nini. Kwa hiyo ile information na information ya vitu sexual au vitu vya kingono ina athari kubwa sana kwenye mwili wa binadamu kuliko taarifa nyingine yoyote, kwa sababu inaingia moja kwa moja kwenye namna mfumo wake wa akili una operate. Kuna vitu ukiviangalia, mfano mimi nikiangalia watu wanacheza mpira, ninaangalia niko safe, sijisikii hamu ya kwenda uwanjani.
Yeah.
Yaani sijisikii kabisa hamu ya kwenda uwanjani kwa sababu nimeona tu mtu anacheza Manchester anacheza mpira.
Anacheza mpira. Yes.
Lakini kuna vitu hivi ambavyo unaviangalia vimeungana na mfumo wa mwili wako. Kwa kuviangalia, wakati unaangalia, mwili umeanza kurelease baadhi ya chemicals na vitu vya namna fulani. Kwa hiyo unakuta kuna biochemicals, kuna kemikali fulani zinatokea kwenye mwili wako ambazo zinakuaffect directly, uwe ni mchungaji, uwe ni askofu, uwe ni mchimba madini, uwe ni mbunge, uwe ni nani. Yani miili yetu ni aina moja. Unakuta mwili unaanza kuwa affected na unaanza kujiandaa kwa tendo, kwa kuangalia tu unaanza tu kujiandaa. So mtu akiwa amezoea zoea kupata taarifa za namna hii, kuvuka ile tu na kufanya ni kitu kidogo tu, yani katika namna kama hiyo. Na katika maadili ya zamani ninakumbuka tulikuwa tunaambiwa mkiwa mko wa chumba, wazazi wanakwambia kabisa, labda na kanisani unaambiwa kabisa kwamba msitembeleane nyumbani mkiwa mko wawili, always kutaneni sehemu ambayo wote mko safe. Kutaneni labda Mlimani City, au kutaneni labda beach au somewhere ambapo kuna na watu wengine. Lakini mara nyingine unakuta mmetoroka, mmekwenda kwenye apartment ya mwenzako au kwenye chumba cha huyu, mkifika kule mwingine akwambia, I say kuna hizi these pictures, kuna hizi picha nataka tukae tuangalie vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo tayari namba moja, mmeingia kwenye eneo ambalo mko private, mko nyie tu wawili. Namba 2, mnaanza kuongelea au kutazama vitu ambavyo tayari vinawavusha kwenye mstari na pale hakuna cha kuwaokoa. By the time mnakuja kupata fahamu zenu, kila kitu mshamaliza. Umeona? Sasa kuna namna ambavyo huu utandawazi umeongeza hilo. Lakini mimi naweza nikasema kwamba kizazi hiki cha sasa hivi kuna kitu sisi watumishi tunaita hofu ya Mungu. Kizazi cha sasa hivi ile hofu ya Mungu haipo. Hata ukiangalia aina ya mafundisho na mahubiri ambayo tunashabikia, sio yale yanayoonya kuhusu maadili, sio yale yanayozungumza kuhusu Mungu alivyo mtakatifu. Mahubiri ambayo tunafagilia na kutaka ni yale yenye mipasho, yale maadui zako watashindwa, watakuona ukifanikiwa, Mungu anakwenda kukupatia mali na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo unakuta vitu vya namna hiyo tunavitaka sana. Sasa unakuta kizazi kizima kinaanza kumove, kinaanza kuondoka kwenye kile kizazi ambacho kilikuwa ni cautious. Na sasa hivi kwa kweli, sijajua kama naweza nikaongelea hii, kama sitaiongelea mtaikata kwenye kipindi chenu. Lakini kuna baadhi ya wazazi nilikuwa ninaongea nao na ni watu wameokoka kabisa. Wanazungumza kuhusu ile swala la usagaji na ushoga lilivyoingia katika jamii dunia nzima, limeingia kwa nguvu mno. Hata hapa Tanzania limeingia kwa kasi ya ajabu. Huyu ni mzazi ambaye ni Mkristo akasema, isee, mimi kijana wangu wa kiume akirudi na kesi huko kwamba amempa mimba mtoto wa mtu, kwanza nitamuonya afu nitampongeza kwa sababu kwamba at least anatembea na mwanamke, you know, kwa sababu anaweza kaja na kesi ya aina nyingine, amekuja na kijana mwenzie nyumbani. Umeona? So kama tumeshafika hapo kwamba ni afadhali kijana wangu wa kiume akalale na msichana kuliko kulala na mvulana mwenzie, ina maana issue ya pregnancy imeshakuwa ni second rate. Yani imeshashuka kwamba issue ya pregnancy bwana, hiyo ni kitu cha kawaida kabisa, mradi ajaje na kijana mwenzie hapa. Au binti ajaje na binti mwenzie. Kwa hiyo kuna namna fulani ambapo tayari kwenye ule mstari original ambapo tulikuwa tumekuwa tumesha migrate, tumeondoka pale. Sasa pale ni kazi ya watu kama wewe ambaye kwa kudra za Mwenyezi Mungu amekupa platform kama hii kuanza kuwaelimisha vijana kurudi kule kule, na mara nyingine Tukitumia mifano hata failures zetu wenyewe, tukitumia mfano hata yale makosa ambayo tulikuwa tumeyafanya wenyewe kwenye kuweza kuwarudisha vijana kurudi pale. Ilikuwa zamani ina nguvu yake pale mnapoiheshimu ndoa, na ninakumbuka hata wanaume wengi unabeba heshima ya tofauti kwa mke wako kama alikusubirisha mpaka siku ya ndoa. Hata mbele katika maisha, hata ikitokea misukosuko fulani, hata vikatokea vitu fulani, huyu kakosea, huyu kakosea, lakini tu kuna that respect ambayo huwezi kuja kuiondoa kwa yule mwanamke. Siku zote utakuwa unamheshimu, yani utakuwa unamheshimu kama malkia, kwa sababu alikuwa ana nguvu ya kukwambia no, kama huwezi kunisubiri, yani ninaomba tu labda uhusiano imeshashindikana. Kama huwezi kunisubiri, mimi ningependa unisubiri mpaka siku yangu ya ndoa, mpaka wazazi wangu pale watoe risala, mpaka na mimi na wewe tusaini, mchungaji amalize, ndio tuweze kufanya hicho kitu. Kwa hiyo ina added advantage. Watu wanadhani kwamba wanaume ni wawindaji by nature. Tokea huko nyuma wanahitaji kuwinda na wanataka unavyomfukuza swala unataka akimbie ili umwinde. Ukimuona swala alafu unaona naye anakuja tu anakufuata, anajilaza chini umchome mkuki, it's a bit of a problem kwamba hujisikii kama umewinda. Unaona kama amekunyima windo. Kwa hiyo kuna namna fulani ambavyo wanaume vile vile, kuna mabinti wengi sasa hivi vile vile wanapata hiyo athari. Kwa nini huyu nilimpa mpaka mwili wangu hajanioa? That's precisely why hajakuoa. Mara nyingi ukijirahisisha sana kwa mwanaume anakukimbia, kwa sababu anatafuta window, anatafuta kufukuzia, anatafuta mtu ambaye atampasue ili afeel kwamba akikupata amepata prize, amepata kitu ambacho anaweza akakipeleka kwa mama yake kuonyesha kwamba look what I found, ona nilichokipata, ona amenisumbua miezi mitatu huyu, nimempata kuweza kumleta. Kwa hiyo ni issue ya saikolojia vile vile, kwa kumzuia yule mwanaume unajipandikizia umuhimu wa ziada ndani ya moyo wake.
Kwa hiyo ni swala la mwanamke kuruhusu ama kutokuruhusu. Hiki ni kijiti cha mwanamke zaidi
Mwanaume anatakiwa afundishwe kumheshimu mwanamke na kuto kumpush kwenye kona kwenye hilo swala mpaka baada ya marriage. Kwa mwanaume naye anayo responsibility yake, ana responsibility. Ila mara nyingi utaangalia vile vile kwenye relationship, break za mwisho anazo mwanamke. Mara nyingi zikifeli za mwanamke, mwanaume ameshapata ajali, yani hana namna ya kuweza kujizuia. Kwa hiyo mara nyingi mwanamke ndio ana uwezo wa kusema no baby, we need to wait, hebu tusubiri kidogo. Mara nyingi nguvu kubwa ya kuzuia hiyo kitu iko kwa dada.
kwa dada. Sawa sawa. Sasa siku hizi vijana wanalalamika, Apostle, vijana wanasema kwamba wa kike wanasema kwamba akija mwanaume akamwambia no, tunahitaji kusubiri, mwanaume huyu atasubiri, lakini atapata nje ya hayo mahusiano. Yaani sikuelezee.
Nimekuelewa. Yeah.
Yaani kwamba huyu kijana kwa sababu amempenda yule binti atasema sawa, tutasubiri, lakini atatafuta kipoozeo nje, atamuoa huyu akiwa safi kabisa, lakini atatafuta kipoozeo.
Sasa hapo kuna mawili, kwa sababu na sisi wengine nikiongea from personal experience, mimi nimemsubiri mwenzangu miaka 4 toka mwaka 2000 mpaka nakuja kumuoa Julai 2004.
Ulisubiri
Na nilisubiri.
kweli kabisa kwa uaminifu.
Nilisubiri. Nilimsubiri. Nilimsubiri. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawezekana. Mimi ninadhani haya mambo vile vile tusiangalie tu in terms of relationship kwa lens ya mahusiano peke yake. Haya mambo tuyaangalie vile vile kwa lens ya mtu mahusiano yake na Mungu. Hasa mimi nimelizungumza hilo kwa sababu mimi ni mchungaji.
Yes.
Kwamba hufanyi lile tendo kwa sababu kuna mtu unamsubiri, ila hufanyi lile tendo kwa sababu ni ahadi ambayo umewekeana na Mungu.
Yeah.
Sio kama unaona tofauti.
Ndio.
Na inakuwa ina uzito. Ukisema tu ni kwa ajili ya relationship, siku akikuudhi unasema sasa kumbe mtu mwenyewe yuko hivi, na ngoja nikapige issue. Lakini Hata akikuudhi, kuna primary reason, kuna sababu ya msingi inayokuzuia ambayo alikukuta nayo. Yaani kabla hatujaanza mahusiano, ulinikuta nikiwa na mahusiano na Mungu. Kwa hiyo mimi yale mahusiano yangu na Mungu ndiyo yamenifanya niwe hivi nilivyo, na ndiyo ambayo yatakwenda kuniguide hata baada ya kuwa na wewe. Kwa kitu cha kwanza kinachokuja kwangu mimi ninaangalia, mimi sio mwana saikolojia, ila nina hobby ya kustudy mambo ya psychology. Kwangu mimi ninavyoangalia nje ya mahusiano na Mungu, ni ngumu kweli mtu kuwa anajizuia for what? Yani anajizuia kwa ajili ya nini? Anataka kuishi maisha ya utakatifu au maisha ya utawa. Anataka kujiweka kwenye utawa kwa ajili ya nini, wakati hakuna kitu cha kiroho ambacho kinamtaka awe hivyo? Huyu ni mtu ambaye kwake yeye ni mtu huru. Sasa mtu wa namna hii akaingia kwenye relationship na wewe, akasema nitakusubiri, amekuheshimu sana, kwa sababu kwanza hakuna linalomzuia jingine nje yako wewe, hakuna upande wa Mungu, kuna wewe tu. Hasa vile vile mtu wa namna hii anaweza ndo inakuja hapo kwamba okay, kama huyu anataka nimsubiri na nimempenda kweli kweli, nitamsubiri, lakini nitafanya kitu cha pembeni huko. Ngoja nikwambie kitu ambacho kinaweza kisikubalike sana na wasikilizaji wako, lakini mwanaume ninaweza nikazungumza kihistoria tokea huko nyuma, enzi za kina Abraham, kina nani, mwanaume ameumbwa katika namna fulani ya ajabu sana. Mwanaume sex au ngono haijaunganishwa sana na moyo na mapenzi. Ehe. Kwa mwanaume sex vile vile ni outlet. Mapenzi yanaingia na sehemu yake, lakini ni outlet. Anaweza akafanya sex huko, lakini asiwe na connection ya moyo na yule mtu hata kidogo. Yaani isiwepo kabisa connection.
Sasa hiyo Apostle ndo akiwaiwa.
Ehe, isiwepo kabisa connection. Akawa na huku na mke wake ambaye anampenda kweli kweli, anamheshimu kweli kweli, na everything anakifanya, anaweza hata akautoa uhai wake kwa ajili ya huyu hapa. Umeona? Sasa watu wengi wanadhani tu kwamba just because huyu mtu aliteleza akafanya kitu fulani pale, maana yake ame fall out of love with the wife. Hiyo sio kweli. Mara nyingi moyo mwanamke ulivyoumbwa, mke akifanya affair anakuwa anatafuta penzi. Sasa iwaga inakuwa more dangerous, kwa sababu mara nyingi mke akifanya kitu nje anakuwa anatafuta wako kureplace, anakuwa anamtafuta mtu ambaye ni better, mtu ambaye ni mzuri zaidi kwake, zaidi yako. Kwa wanaume it's not like that. Kwa hiyo ninaweza nikaelewa point yako uliyoisema kwamba anaweza ukamwambia kwamba subiri, nisubiri kwanza tuoane baada ya miaka 2. Huyu jamaa anaweza katika kutembea tembea huko siku moja akateleza akapata mtu. Huwezi kusema kwamba kwa hiyo unataka kumchumbia yule. Kwake it's not about yule. Kwamba ni afadhali niende nikatimize ile haja kule, lakini nikupate wewe, niishi na wewe milele, kwa sababu wewe ndio ninayekutaka, wewe ndio ninayekupenda. Ningekuwa ninamtaka yule, ningeongea na yule kwamba tuendelee na yule. Hasa kwenye akili ya mwanamke hiyo haiwezi kuconnect kwamba but how did you, lakini moyo wa mwanaume uko quite capable. Ndio maana toka miaka ile ya zamani, cultures nyingi, kabla haijaja hii culture ya Anglo-Saxon ya wazungu, kabla haijaja culture hiyo ambayo they were strictly monogamous, walikuwa ni watu wa mke mmoja. Cultures zote Africa, cultures zote Uyahudi, cultures zote Uarabuni, cultures zote zilikuwa ni polygamous. Kama mwanaume mmoja anakuwa na kaya, anakuwa ana kaya kadhaa na anawajibika kwa zile kaya zote.
Anakuwa na
Wazungu walivyokuja wakamix ile pamoja na Christianity kwamba it is monogamy na vitu vya namna hiyo, ikatufanya kuwa hivyo. Kwa tuko katika namna hiyo sasa hivi.
Kwa hiyo ingeruhusiwa Apostle, kama wenzetu Waislamu ingeruhusiwa, ina maana ningefurahia sana hiyo.
Sasa inategemeana na mtu binafsi, moyo wake ambavyo uko disposed, kwa sababu kwenye Biblia hata kwenye Agano Jipya inasema mtu anayetamani kazi ya uaskofu awe ni mtu wa mke mmoja. Maana yake kulikuwa kuna kanisa, kuna watu ndani ya kanisa ambao hawakuwa kwenye position ya uongozi, position ya leadership, walikuwa wana more than one wife. Lakini mtu ambaye tu alikuwa anataka kazi ya uaskofu, Biblia imesema yeye huyu awe ni mtu wa mke mmoja. Lakini sasa kwa sababu tayari tumeshaji publicize wa Kristo kwamba ni dini Ya mke mmoja, pamoja na kwamba haikuwa hivyo tokea enzi za Yesu. Tumeshajipublicize hivyo na society inatuchukulia hivyo, basi lazima tukomae lazima tukomae na hiyo, ili watu wasije wakasema sasa wewe Mkristo gani una mke wa pili.
Hapo hapo
Lazima tuweze kukomaa na hivyo, lakini tunakomaa na hivyo kijamii, sio kibiblia, kwa sababu andiko halijamkataza Mkristo kuoa mke wa pili, limemkataza kiongozi wa dini kuoa mke wa pili.
wa dini. We, kauli ya kibabe hiyo hapo.
Yeah. Yes, yani nimeizungumza iko hivyo. Kama kuna anayefahamu Biblia katika namna tofauti anisaidie katika mafundisho.
Haya basi, sawa sawa, nafikiri eneo hilo liko vizuri.
Mm.
Kwa hiyo turudi Tanzania. Hapa tuna utamaduni wa kutolewa mahari, especially mwanamke.
Mm.
Kijana akitaka kuoa anatoa mahari kwenda kwa wazazi wa binti.
Mm. Mm.
Sasa mimi kidogo hili huwa linanipa shida, sipati kuelewa vizuri hii, kwa nini nitolewe mahari?
Yeah.
Na maana nanunuliwa au inaashiria umiliki kwamba naenda sasa kumilikiwa na huyu kaka au inakuwaje?
Mhm. Mhm. Mhm.
Nataka hapo unisaidie kupaweka sawa.
Yeah. Hili ni, unajua masuala ya ndoa ni very cultural, ni masuala ya tamaduni, na tamaduni ziko, yani tamaduni ziko za ajabu, zingine ukisikiza zinachekesha, lakini ndio tamaduni watu walizonazo. Afrika tu yenyewe kwenye ishu ya ndoa, sijui vitu kama hivyo nini na nini, kuna tamaduni za ajabu. Wenzetu wa haya enzi za zamani ilikuwa unaleta gunia la senene kama senene, yani senene wale wanaletwa kwenye mahari wanao, au makabila mbalimbali wakaletwa ng'ombe, ng'ombe kabisa, ng'ombe anayetembea. Lakini siku hizi umeona culture imesha change.
Ng'ombe anageuzwa kuwa hela.
Yeah, wanasema leta pengine 250,000, huyo ndio anaitwa ng'ombe.
Ng'ombe.
Yawezekana hata Wahaya sasa hivi uleti senene kama senene. Inaweza ikaja gunia la senene jamani 100,000. Unaleta gunia la senene, mtu analeta bahasha. Umeona culture zinaenda inabadilika, haziko static. Hazibaki vile vile tu zilivyo. Lakini ukienda kwenye culture vile vile kama za Wahindi, anayetoa mahari sio mwanaume, ni mwanamke anayetoa. Sasa swali linaweza ikaja vile vile, je, mwanaume anamilikiwa au kitu cha namna hiyo? Hivi vitu ni vitu ambavyo vimebeba symbolism, vimebeba tu ishara, utani fulani. Makabila zamani yalikuwa yana utani kwamba pengine siku ya harusi pengine Wapare tunataniana na nani siku ya harusi, pengine mimi nakuja naweka 200,000 kwamba jamani mimi naondoka na bibi harusi. Ni watani. Anakuja mtu mwingine, hapana, rudisha bibi harusi wetu, naweka mimi 250,000 kwamba umrudishe bibi harusi. Kunakuwa kuna vitu vya namna ile. It doesn't mean anything. Haimaanishi kitu fulani kikubwa cha kiroho au cha nini. Mahari huwa ni kama ishara ya kuunga ukoo, ya kuunganisha undugu. Kwamba sisi tunawapatia huyu na nyinyi mnaleta ng'ombe, tunawatunzia. Lakini ile ng'ombe wanaoletwa sio equivalent value ya yule binti, sio thamani sawa na yule, ni tu familia iweze kufurahi kwamba tukimuona huyu ng'ombe tuseme, tulikuwa na binti bwana, tulikuwa na shughuli ya binti, huyu ng'ombe tukapata sasa amezaa, amekuwa na mtoto, ni baraka ya namna fulani. Sio ishara ya umiliki kwamba kwa sababu sasa nimetolewa mahari kwa sasa ninakuwa nimemilikiwa. Hapana, ni issue tu za kifamilia, ni issue tu za nini. Unakuta siku ile mmekuja nyie mmeleta mahari, kutoa mahari. Zamani actually ilikuwa ni very serious hizi issue. Nyinyi mnavyokuja na yule ng'ombe kuleta mahari, mnakuta na kule mnakokwenda, wanakokwenda kupokea mahari, unakuta na kwenyewe wameshachinja ng'ombe, si ndio? Wamechinja ng'ombe kwa ajili ya kuwapokea nyie. Mtafika pale mtakula, mtakunywa. Kwa hiyo mmeleta ng'ombe na mnakuta na nyie mmechinjiwa ng'ombe. Sasa kwa hiyo sio kwamba mmeleta ng'ombe ili yani sasa ndo kumnunua. Hapana, kwa sababu na hawa mnakuta na wao wametoa ng'ombe wao, wamechinja, wamewalisha pale chakula, wamewatengenezea, wamewaandalia pombe au wamewaandalia vinywaji ili kwa ajili ya kuweza kufacilitate hizi issue za kijamii tu. Na issue ya sasa issue ya umiliki haiji. Naam.
Apostle, kuna watu wapo kwenye ndoa walitolewa mahari, lakini sasa yani ile mahari imegeuka kuwa masimango.
Ndio. Mm.
Nilikutolea mahari, sijui nini unapaswa, yani ni kama vile mtu anakumiliki kama vile unavyomiliki simu yako.
Yeah. Hiyo ni issue tu ya understanding, ni issue ya uelewa ambayo inaweza ikatokea kwenye eneo jingine lolote lile kwenye ndoa. Ni issue tu ya uelewa ambayo inaweza ikatokea kwenye eneo jingine lolote kwenye ndoa. Mtu akiamua kukunyanyasa,
Yeah.
mtu akiamua kukunyanyasa, they will pick up anything ambacho kitakuumiza. Atanyanyua chochote ambacho kinaweza kukuumiza. Anaweza akakusema kuhusu macho yako, anaweza akakusema kuhusu nywele zako, anaweza akakusema kuhusu chochote. Anaweza akasema ndio maana na mahari, labda ile mahari iliniuma sana wakati natoa, au na kitu cha namna hiyo. They can pick up anything. Ile ni issue tu ya uelewa wa watu binafsi, ila sio kweli kwamba unavyotoa mahari unakuwa umemnunua mtu kwa ajili ya ile mali. Ile sio kwa ajili ya kununua, ni vitu tu cultural. Ni sawa na kuvishana pete. Haimaanishi chochote kiserikali wala haimaanishi chochote kikanisa. Hakuna andiko ambalo linasema mtu avae pete. Hakuna andiko linalosema mtu avae pete ya ndoa, hakuna. Ni kitu tu ambacho kilikuja na baadaye kikawa developed na makampuni ambayo walikuwa wanauza vitu vya thamani kama jewelry, kama diamond, wakasema kwamba pete ya uchumba lazima iwe na diamond. Makampuni ambayo yaliipush sana hiyo ni kampuni kama De Beers ya South Africa, wakaja na misemo "diamonds are a girl's best friend", kwamba almasi ni rafiki wa mwanamke na vitu, kwa hiyo kuboost sales zao na vitu vya namna hiyo. Lakini vile vile kuna wale druids au waganga wa kienyeji wa wazungu kutoka Jerumani ya Ujerumani kule na nini na nini, wanakichukulia hiki kidole kwamba hiki kidole kinakuwa linked na moyo wa mtu kinakuwa linked na moyo na kinafanya mtu asiweze kukuacha awe na mapenzi na wewe na nini na nini na nini. Kwa hiyo wanachukua ile ring wanaiweka hapa kwamba ikikaa hapa ndio unakuwa umemfunga mtu kimapenzi au umempata mtu kimapenzi. Kwa hiyo tukaichukua hata Wakristo tukaiamini, tukaifanya hivyo, tukaingiza kwenye kanisa, na sisi tukawa tunavishana hii, tunasema unavyofundisha ndoa, unaofungisha ndoa watu kwamba kwa pete hii ninakuchukua wewe fulani kuwa mke wangu wa ndoa, lakini sio sawa. Humchukui kwa pete, hiki chuma kikipotea je? Nasema kwa moyo wangu ninakuchukua wewe fulani kuwa mke wangu wa ndoa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vilikuja vikaingizwa katika namna fulani ambayo yawezekana imechukuliwa katika namna ambayo sio sawa, lakini ndoa inafungwa kwenye moyo na mapenzi yanakaa kwenye moyo na pete ya kweli ya ndoa inakaa kwenye moyo. Hivi vya nje huku huwa ni viashiria tu vya kibinadamu. Labda mtu tunaweza tukasema sasa hivi sawa, tumeiadopt, tumeichukua, kama mtu akivaa hiyo anaonyesha kama nimeoa au anaonyesha kwamba nimeolewa, lakini haizuii wala haileti uaminifu, kwa sababu kama mtu anakwenda kufanya majanga yake huwa wanaitoa anaiacha kwenye gari au anaitoa anaiacha kwenye pochi, kwa sababu ile sio moyo. Moyo unatembea nao, yeah.
Moyo unatembea nao. Halo.
Na unayoamua kuyafanya moyoni utayafanya tu, pete utavua, utaficha, yeah.
I say. Da, haya bwana, hapo umetoa nondo za hatari sana hapo. Maana kuna watu yani wameshikilia pete, yani pete.
Ya, unakuta mtu hata pete ikipotea kwa bahati mbaya imetumbukia chooni au nini, mtu hana raha kwamba hii ndoa basi sasa itavunjika tu kwa sababu pete imeondoka, yani ile pete.
Yani pete.
Lakini kama unatamani sana pete, basi nunue nyingine, muiombee uvae, au muinunue nyingine, mshukuru Mungu ivae.
Sasa hapo nilikuwa nataka nikuulize pia swali, lakini nafikiri umeshanijibu, but anyway. Yaani kwamba kwenye mahari binti anaweza akachangia, yaani si kijana ndo anapaswa atoe kwa utamaduni wetu, lakini binti akichangia, kwa ina maana yoyote tena.
Sasa kwenye tamaduni, hii ndio issue za tamaduni. Kama utamaduni wetu sisi ni upande wa mwanaume au upande wa kijana kutoa mahari, kuna kile kitu wanaita male pride au male ego. Kuna kile kitu wanaita ni kama ego, sio kiburi exactly, ni kama ule wanaume wa mtu, yani vile vile inakuja kwenye hiyo hiyo. Mwanamke akikusaidia kutoa mahari, siku kikija kibunguruka atakwambia, afu wewe hata mahari nilijitolea mimi mwenyewe, au nilikusaidia kutoa mahari, huwezi kuninyanyasa au huwezi kufanya kitu cha namna fulani. Kwa hiyo naye mwanamke anaweza akaitumia kama fimbo Ya kumchapia huyu, lakini vile vile mwanaume atakuwa anaingia kwenye ndoa na kaunyonge ka aina fulani, kwamba yani huyu binti hata mahari kajitolea mwenyewe. Umeona eh? Kwa hiyo kuna ile kitu inawezekana huyu binti akawa ni mtu mzuri kabisa, wala asikumbushie wala asitumie kama fimbo ya kumchapia, lakini yeye kutakuwa mwanaume kuna ile inferiority kwamba yani huyu ina maana mimi sijamuoa, ina maana kajioa au tumeoana, kwa sababu na mahari kajitolea mwenyewe. Na kuna ile kitu fulani binti ambayo you feel kwamba ameenda amehangaikia, yani penzi, amehangaikia penzi letu, amehangaikia penzi letu, amekuja kuleta kitu kwa wazazi wangu.
Yes.
Kuna ile kitu fulani inamfanya mwanamke ajisikie vizuri, ila kiukweli kabisa hakuna kitu ambacho kinamkataza binti kumsaidia huyu, au hata kwamba bwana, naona renti tukitoka kwenye ndoa, tukitoka kwenye harusi, kuna nyumba fulani nimeipenda, lakini renti imepelea kama 400,000. Hakuna kitu kinachomzuia huyu binti kusema basi mimi nitakava ile 400,000, lakini anaweza akamuencourage mpaka atakapomwona mwenzie ameshindwa kabisa, aka step in, akaweza akamsaidia kufanya kitu kama kile. Kwa hakuna sehemu ambayo imeandikwa kwamba usimsaidie kutoa mahari, ila kuna kitu fulani hivi
Ila anapaswa aniombe, si ndio? Anapaswa aniombe.
wanaume wachache sana wenye uwezo huo wa kuja kumwomba mwanamke mahari. Wengi atakufa na tai shingoni. Atakwenda atakopa, atakwenda kwa washikaji, atakwenda nini, lakini kuja kukuomba wewe anayekuoa kwamba umsaidie mahari ni wanaume wachache sana. Labda wanaume wa siku hizi, naona vijana siku hizi wana ujasiri sana. Kuna siku nilikuwa ninaongea na vijana kule kanisani, siku hizi vijana wana ujasiri. Tuna vibinti ambao vina kazi nzuri, wanafanya kazi, wana nini. Unakuta kijana anakuja anaomba simu kwa binti, wana mahusiano, labda ni girlfriend, labda ni wachumba, anakuja tu anaomba, aisee, anaomba ununulie Samsung bana. Anakuja kabisa na Samsung ya namna fulani, kwamba aisee, si mshahara umetoka bana, naomba unipeleke Masaki, kuna ile restaurant fulani. Yani, lakini sisi wa enzi zetu huwezi kufanya hicho kitu. Na hata ukimtoa binti out ilikuwa yani hutaki aingie mfukoni, unataka ufoot the bill. Hata kama umehangaika umefanya kazi kwa wiki mbili nzima kuja kumtoa out hii Jumamosi moja, lakini utataka yani ujitutumue umlipie kile chakula amekula. Lakini vijana wa siku hizi ninaona wana demand kununuliwa vyakula expensive, wanadai kununuliwa simu, na akinunuliwa simu anadai awekewe na vocha ya mwezi, anawadai mabinti. Kwa hiyo kwa namna hiyo sitashangaa akimdai hata mahari, kwamba naomba uwape wazazi wako mahari, kwa sababu ya ile wacha ni Mario sijui nini au ya vijana wa siku hizi wengi wanapenda kulelewa.
Mario, Mario.
Kwa hiyo ile zamani mabinti walikuwa wanapenda kununuliwa chipsi, siku hizi ni vijana wa kiume wanapenda kununuliwa chipsi, wanapenda kupewa pewa vitu vya namna hiyo.
Yeah. Kwa hiyo hapo tatizo linakuwa wapi Apostle? Maana hiyo sio kawaida sasa.
Sio kawaida, culture imebadilika.
Haipaswi kuwa hivyo.
Halafu vile vile kwa wataalamu wanaofuatilia vyakula vingi vinavyotengenezwa, hawa kuku wa kisasa hawa nini, vinawekwa hormones ambazo nyingi watu wanavyokula vina affect wanaume. Nilisoma kwenye gazeti fulani, I think ilikuwa ni Times, wamesema you are not half the man your grandfather was, kwamba wewe hufikii nusu ya wanaume aliyokuwa nao babu yako, kwa sababu ya vyakula tunavyokula, drinks tunazokula zinafanya hata uwepo wa hormone kama testosterone kwa mwanaume inakuwa imeshuka, inakuwa imepungua. Kwa hiyo unakuta hata sasa hivi ukiangalia kwenye saluni huko mabinti mnashindana tu na wababa. Unakuta naye yuko ameweka hivi kucha, naye zinarembwa, naye anafanyiwa scrubbing, naye anafanyiwa vitu vya namna fulani, na yuko diligent, anakwenda kila Jumamosi kuwekwa sawa na nini na nini. Kule kote ni ishara za kushuka kwa hormone, vile kutaka vitu vya kiume, kufanya mambo ya kiume, ile confidence ya kiume inakuwa imeshuka sana. Kwa hiyo unakuta vijana zamani walikuwa wanataka kulea binti, lakini nao sasa hivi wanataka kulelewa. Kwa hiyo unakuta ni issue ambayo imeingia sasa. Wanaume vijana inabidi wafanyiwe training, vitu gani wale, vitu gani wafanye, vitu gani vya kiume,
Wanahitaji kujua kuwa wanaume.
yes, wanatakiwa kufundishwa jinsi ya kuwa mwanamume, jinsi ya kuwa mtoto wa kiume, jinsi ya kuwa mwanamume kabisa. Mwanaume awe ni mtu kama Wamasai wanavyofanya. Wao hawajaondoa hiyo kwenye culture yao, na kuna baadhi ya makabila hawajaondoa hiyo. Na ukienda kuangalia mwanaume wa Kimasai ni mwanaume halisi kabisa.
Yaani ni yule mwanaume ambaye hajastaarabika, ni mwanaume wild, ni kama mnyama ambaye hajawa tamed, hajafundishwa kukaa kwenye zoo. Wale hata ukipima testosterone level zao zitakuwa ziko tofauti kabisa na mwanaume wa mjini. Kwa hiyo kuna issues kama hizo ambazo zinahitaji tu mwanaume kuweza kujitrain. Na nadhani sisi kama jamii kwenye misikiti, kwenye makanisa na jamii zingine kwenye platforms kama hizi, kumekuwa kuna mafundisho mengi sana kuhusu wanawake, kuwa empower wanawake na vitu kama hivyo. Hasa huyu mwanamke ambaye yuko empowered anakwenda kuolewa na mwanaume wa namna gani? Kwa sababu wanaume wamesha lose power, they've lost themselves. Unakuta kwamba mwanamke yuko very empowered, anajijua, anajielewa, anajifahamu, tayari mambo yake yako vizuri, ana pesa yake mwenyewe, anafanya nini. Lakini sasa unakwenda, nani atakuwa baba wa watoto wake? Nani atakwenda kuwa baba wa huyu mwanamke, ya watoto wa huyu mwanamke ambaye yuko empowered? Kwa hiyo unakuta hata watoto wakizaliwa wanaomba ushauri kwa mama, kwa sababu ndio wanaona power iko pale, wanaona kujiamini kuko pale. Baba hana msimamo, akiambiwa hivi haya, akiambiwa hivi vile. Kwa sababu na mara nyingine haitokei tu kwamba mtu amelogwa, hapana. Hii inatokea sasa hivi kibiolojia kabisa kwamba levels za hormones za kiume ndani ya wanaume zinashuka. Kwa hiyo vinaanza kujitokeza vitu ambavyo ni predominantly female, vile vitu ambavyo ni vya kike ndani ya watoto wa kiume. Kwa hiyo wanaume tunakwenda tukipoteza ule wanaume wetu. Yeah.
Halo. Haya, basi sawa. Nashukuru sana Apostle kwa jibu lako zuri. Nilitaka nikuulize hili swali Apostle kwamba huwa kuna issue mkishaingia kwenye ndoa, of course kuna issue ya majukumu. Kuna issue ya majukumu na ningependa nisikie mawazo yako kwenye hili kwamba imeandikwa wapi kwamba mwanamke aoshe vyombo, afue, afanye usafi, afanye yani hizo yani unategemeka, unategemewa kufanya hizo yani zimekuwa defined kwamba ni za kike, na mwanaume as opposed na yeye anapaswa kufanya vitu vigumu vigumu, labda kitasa kikiharibika, labda nini.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na kuna wanaume ambao wamelelewa kabisa akikatazwa kwenda jikoni, yani baba yake akimkuta jikoni kwamba ile ni tabia ya kike.
Yeah. Yeah.
Sasa hii inakuja kidogo, mtu mkishaingia kwenye ndoa kidogo, nafikiri kuna namna inabidi muishape.
Yeah.
Wewe mawazo yako ni nini kwenye hili eneo la mgawanyiko wa majukumu, hasa kwenye mkishaingia kwenye hii taasisi yako?
Yeah. Sasa hivi ile hekima ya wazee wa zamani kufanya vitu kama hivyo sasa hivi ndo tunaiona. Sasa hivi ndio tunaiona kwa sababu wanaume, sijui kama nitakuwa nimekosea nikisema kwamba kwa sasa hivi kwa sehemu kubwa wanaume sio wa kiume na hata wanawake sio wa kike tena, kwamba behavior ina change. Halafu inakuwa mwanamke yoyote yule anayejipenda anataka mwanaume wake awe wa kiume. Yaani ninataka nikisikia yani mfano kama mwanamke akisikia korokocho huko nje kitu kimelia usiku, anataka wa kuamka kwenda kuchungulia kwenye madirisha awe ni mwanamume.
Hiyo ni kweli.
Yaani anyanyuke, au mnatembea mko wawili, imetokea vurugu fulani, unataka mwanaume wako aweze kuidhibiti ile vurugu na aweze kukuprotect pale. Sio uko na mume wako halafu inatokea vurugu, pengine watu wanataka kuja kukupiga au kufanya nini, halafu wewe na mume wako wote mmeshikana hivi, wote mnapiga kelele, you are both screaming. Umeona kwamba wote mnapiga kelele, tena ile kelele ya high pitch, high frequency ile, wote mnatoa high frequency. Umeona, sio kitu cha namna. Nataka mwanaume awe wa kiume, aweze kukudefend, yani ujue kwamba hata watoto wanapozaliwa wanakuja pale wajue kuna sauti ya baba. Mimi kule nyumbani kwangu sio mtu wa kuchapa watoto. Nina watoto watatu, lakini mimi sio mtu wa kuchapa watoto. Mara nyingi mke wangu ndio amekuwa anayewa discipline watoto, kuwachapa na nini. Lakini kwa ajabu mpaka huwa anashangaa. Cha ajabu wakifanya makosa, akiwaambia nitawaambia baba yenu, wanaambia mama tunaomba utuchape wewe. Yaani ni afadhali mama awachape lakini asimwambie baba. Kwa nini? Wakati hawachapwi na baba. Kwa nini? Wanaona baba ile authority yake, ile mamlaka yake.
Kwa hiyo na mama naye ana sehemu ya kujificha kwamba kuna vitu fulani watoto wakimfikisha sehemu ambayo ni mbali, ana sehemu ya kuappeal, ana mahakama ya rufaa ya juu kwamba sasa nitamwambia baba yenu. Akiwaambia hivyo unakuta watoto wamenyoosha, wanafanya mama yao anachokitaka, na ni rasmi kabisa, ni nzuri kabisa. Pamoja kama baba hawachapi, lakini wanatambua ile mamlaka ya mwanaume, wanatambua ile mamlaka ya baba katika familia. Sasa ishu za majukumu domestic au majukumu katika familia ziko zimewekewa imla au ziko dictated na nature, na asili tu, asili kama mwanaume ameumbwa na larger frame, ameumbwa na mwili ambao ni mkubwa. Mwanaume ameumbwa na mifupa ambayo ni mizito. Unaweza kukuta mwanamke ana mwili mkubwa kuliko mwanaume, lakini ukiwapandisha kwenye mizani unakuta yule mwanaume ni mzito kwa ajili mifupa yake, na hata muscles za mwanaume zina capacity kubwa kuliko za mwanamke. Mkiwa mmefungiwa kwenye nyumba, ile nyumba inawaka moto, kama hakuna grill ya chuma na kuna mwanaume ndani, mtatoka. Kwa sababu joto likianza kupamba mle ndani na moshi ukianza kupamba, mwanaume atavunja ule mlango kwa mikono tu, atapiga ngumi mpaka ule mlango utatoka. Lakini mwanamke hawezi kufanya kitu cha namna hiyo. Inabidi mwanamke awe amepitia special training ya gym ya muda mrefu in order to compare to a man who is natural ambaye haendi hata gym. Umeona? Sasa kuna vitu fulani kutokana na hizi frame, mwanaume anaweza kunyanyua vitu vizito kuliko mwanamke. Ana uwezo wa kukimbia zaidi, kufukuzana na digidigi akamuua akamleta nyumbani. Lakini wakati mwanaume anafanya hivyo vitu, kwa sababu tulikuwa ni wakusanyaji na wawindaji, wakati mwanaume anafanya hivyo vitu, mama atakuwa mbaki nyumbani kwa sababu ananyonyesha, hawezi kwenda kuwinda, hawezi kufukuza digidigi na mtoto mgongoni. Kwa hiyo ananyonyesha, lakini akiwa amebaki pale ananyonyesha, atagundua kwamba kuna nguo za mwenzangu ambaye amekwenda kuwinda aliyoweza kwenda kuwindia jana zina damu ya digidigi na nini, ngoja nimsaidie kufua ili na kesho aende kuwinda atuletee tena nyama tule na watoto, ili mimi niweze kuwachemshia watoto supu. Kwa hiyo hiyo natural ikaenda hivyo, na wakati imekwenda hivyo, survival of the fittest na ile training, watoto wa kiume wanakuwa trained nini na nini bila kujijua, anabeba digidigi toka huko kilomita 20 wamempata kurudi nyumbani, kale katoto ka kiume kana develop muscles, miguu yake inakuwa strong, baadaye linakuwa ni libaba liko strong. Inafika baadaye kabila hili likiingia kwenye vita na kabila nyingine, hawa wanaume ndio wanaweza kusimama wakawazuia wale, wakawalinda wanawake wao, wakawalinda na watoto. Kwa hiyo mgawanyo wa majukumu ukaenda ukatokea naturally, haijaandikwa kwenye Biblia kwamba ndivyo iwe hivi, lakini toka enzi za zamani wanaokwenda vitani ilikuwa ni wanaume, wanawake wanalindwa, wanafichwa na watoto wanafichwa. Sasa kwa sababu tukisema wanawake waende vitani, sisi wanaume tubaki na watoto huku, issue iko kwenye jinsi ya kuwanyonyesha sasa watoto, kwa sababu maziwa yameenda vitani, jinsi ya kuwanyonyesha hawa huku. Kwa hiyo inabidi, umeona roles zinajitengeneza tu naturally bila mtu kuzi force. Kwa hiyo ikatengeneza so throughout history wanawake, kwa sababu wao ndo wanaletewa viungo, wanaletewa vyakula, wakaishia kuwa wapishi wazuri. Kwa hiyo na wanaume wakawa wanatamani kwamba Juma usipike bwana, ngoja apike mke wako tule. Kwa sababu huyu amejitrain kupika, yeye ndo anabaki nyumbani na kufanya vitu. Ndio domestic issues zikatokea pale. Lakini hata kwenye creation, mind ya mwanaume iko imetengenezwa kufanya macro management au kudeal na mambo makubwa. Mind ya mwanamke imetengenezwa kufanya micro management, imetengenezwa kudeal na mambo madogo madogo na plans.
Madogo madogo mengi.
Ndio maana ukiangalia kwenye ubongo wa mwanamke, ile speech center, ile sehemu ya brain ambayo ina deal na mawazo na maneno iko more developed. Ya mwanaume ni almost kama ya mtoto mdogo. Ndio maana mwanaume biologically, sio tu hivi kwa training, biologically kabisa huwezi kushindana na mke wako maneno, kwa sababu brain yake tayari ina hiyo power, ya kwako haina. Kabla hujasema neno sentensi ya pili, yeye kashafika ya 10. Kwa hiyo unakuta mwanaume baadaye amebaki tu kwamba lakini ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja wewe subiri, subiri, kwa sababu hawezi, kwa sababu brain yake iko slower, iko designed kudeal na mambo makubwa. Ngoja nitoe mfano. Mimi pale nyumbani mke wangu anaweza akaniambia tu kwamba Jumapili tutakuwa na wageni. Okay, Jumapili tutakuwa na wageni. Kwa hiyo jitahidi tuweke mambo sawa hapa.
Mimi nitasema kutakuwa na wageni, okay. Zaidi ya nyama nilete nini kingine? I don't know the details. Yeye ataniambia leta iliki, leta nini, ataniandikia ile shopping list na vitu vyote hivyo. Mimi I will deal with that, nitaleta pale. Kwa hiyo yeye atakuwa anajua sasa jinsi ya kufanya. Mimi kazi yangu pale ni kuangalia umeme upo, maji yapo, kijana wa kazi wa nje amelipwa na vitu kama hivyo na nini, zile details kwamba tutatengeneza ni chakula cha aina gani, juisi ya namna gani, nani atakaa wapi, wanangu mtavaa nguo gani. Dadi ataleta, atahakikisha nguo zipo, lakini kwa nguo zitavaa za namna gani. Hizo ni details ambazo mwanamke amepewa kuwa nazo by creation, kwa sababu ni vitu ambavyo viko ndani yake, wewe huwezi kwa mwanaume kuweza kuviingilia. Mimi imetokea kwa hobby tu, mimi vile vile ni mpishi. Mimi nimeanza kupika tokea na miaka 12. Kwa hiyo mimi ninapika. Mara nyingi mke wangu anasemaga kwamba yani ninapika vizuri kuliko yeye. Sasa sijajua kama kuna ukweli wowote kwenye hiyo sentensi au la. Ninapenda kupika, lakini ni kwa sababu ni hobby, na mimi sina aibu kuingia jikoni. Hata kanisani kwangu mara nyingine ninawaita watu wanakuja pale nyumbani, labda groups fulani tunakutana nao, ninawapikia, ninatoa majiko nje ninawapikia. Kwa hiyo watu wamezoea kanisani kwamba tukienda kwa apostle huwa anapika. Umeona, mimi sioni aibu kupika kwa sababu ni mwanaume, ni kitu ambacho ninakipenda. I love it. Mara nyingine nina vitabu mpaka vya mapishi, ninakaa ninavisoma kama ninavyosoma Biblia, kuelewa hiki nachanganya na hiki, hiki nafanya nini, ni kitu ambacho ninakipenda. Lakini sio kila mtu amelelewa hivyo. Nilipata bahati vile vile ya kuwa na mzee ambaye alinitrain vile vile kuhusu magari. Kwa vile vile ninaweza nikaingia chini ya gari nikalitengeneza. Nikafanya hivyo, na ndio vitu mwanaume anatakiwa kuvijua. Mwanaume anatakiwa kubadilisha balbu, anatakiwa kuzibua masinki ya kiziba, anatakiwa kufanya vitu vya namna hiyo.
Oh yeah.
Hizo ni roles ambazo zimejitokeza ambazo mwanaume wa kweli hatataka aone mke wake mikono imechafuka mpaka hapa anazibua sinki. Hatataka aone mke wako amepanda ngazi anahangaika kubadilisha balbu, au amepanda juu ya nyumba anarekebisha dish la DSTV. Hivyo ni vitu ambavyo predominantly ni mwanaume anatakiwa kufanya. Havijaandikwa kwenye msahafu wowote, sijui kwenye Quran, lakini kwenye Biblia havijawa design, havijaandikwa kwamba mwanamke aoshe vyombo. Lakini ni vitu ambavyo jamii imejifunza kuvikubali toka enzi za Biblia mpaka kufikia sasa, na vimekuwa havina madhara ya aina yoyote ile.
Lakini sasa Apostle, tuchukulie kwa mfano, kwa sababu kwa jinsi unavyoelezea mwanaume umemweka kwenye nafasi ya provider ya kuwa mlezi, provider, mleta mkate wa nyumbani.
Mm-hmm. Mleta mkate wa nyumbani. Mm.
Lakini sasa maisha sasa hivi yalivyo, saa nyingine inatulazimu kuswitch roles.
Yes, yes. Rose, yes.
Yaani saa nyingine unakuta sasa mwanamke kubadilishana majukumu.
Kubadilishana majukumu. Mm.
Mwanamke ndo unakuta sasa ana kipato kikubwa,
Mm-hmm.
yeye sasa ndo mleta mkate.
Mm-hmm.
Kwa sasa hapo inakuwaje?
Sasa katika ya ni kweli hiyo inatokea sana. Natoka yameanza ya mambo ya ilianzia enzi za Beijing ile we empowerment ya women na vitu kama hivyo. Na kuna kitu kingine ambacho ninaweza nikakimention hapo, makampuni yote ya kimataifa sasa hivi, hata ukienda kwenye mabenki, kwenye nini, kazi zote zinazotangazwa ni kwa ajili ya wanawake. Angalia ratio. Wewe ingia tu kwenye benki yoyote Tanzania, angalia ratio ya wanawake kwa wanaume mle ndani. Wanaume ni wachache. They are a disappearing breed. Ni wanapotea kwenye maeneo ya kazi kwa sababu makampuni yote wameona na wamefundishwa kwamba ukisasa ni kuajiri wanawake. Kwa hiyo kazi zote utakuta wameandika women encouraged to apply. Hata ukiangalia kazi zote za World Bank, za Umoja wa Mataifa, hata hapa Tanzania, hata udereva. Sasa hivi magari yenye plate number za blue ukiangalia wanaoendesha nani, madereva ni nani? Ni wanawake. Kwa hiyo wanaume wanakuwa pushed out of their jobs. Ne? Wanaume wanakuwa hata kwenye mining sector actually kuna research zimefanyika hata hapa Tanzania. Wanaume wanakuwa pushed out. It's not the right thing to do, sio kitu sahihi kufanya, kwa sababu kuna kitu fulani ambacho mwanaume akiwa ana uwezo wa kuprovide hata psychologically, mwanaume mwenye uwezo wa kuprovide, mwenye uwezo wa kupata hela na kuleta, Ina affect vile vile how they are as men. Ile stress ya kutokuwa na hela, ile stress ya kutokuweza kuprovide huwa ina affect hata male performance.
Hapo unamaanisha
Huwa ina affect hata uwezo wao wa kufanya tendo la ngono. Ndio maana sasa hivi kama kwenye nchi zetu hasa Tanzania nini, hitaji kubwa kuliko lote, hata waganga wote wa kienyeji, vibao vyote unavyovisoma huko ni nguvu za kiume, kwa sababu ndio the highest demand, kwa sababu mwanaume hawezi kuperform sexually akiwa yuko stressed. Kuna uwezo, kuna link kubwa sana kati ya pesa ya mwanaume na uwezo wake wa kuperform kitandani. Samahani kama nimeongea kitu kibaya, lakini ipo hivyo. Yani link ni kubwa sana. Sasa hii issue inakwenda inaanza kusababisha cascading effect, au kitu kimoja kinasababisha kingine, kimoja kinasababisha kingine, alafu effect yake inakuja kuonekana huku mbele. Sasa tukija kwenye role reversal kwamba hapo mwanamke sasa hivi amejikuta ni provider, then we have to train the woman.
afanye.
Mwanamke lazima afundishwe kwamba kwa sababu wewe ndio unayeleta mkate nyumbani, hakikisha maneno yako haya cause injury, haya cause vidonda kwa mume wako, ili aendelee kuwa mwanaume, ili aendelee kuwa mwanaume rijali, ili aendelee kuwa baba anayefaa kuwa baba kwa watoto wako. Unavyoongea na watoto wako, muinue baba yao. Unavyoongea na watoto wako, usifanye maamuzi ya familia ghafla bila kumconsult baba yao. Waone umemconsult baba, pamoja na kwamba wanajua mama ndio ambaye anafanya kazi, analeta mshahara. Akasema mama, tunaomba hela ya kwenda movie. Anambia, jamani, mimi huko sihusiki, naomba mumuombe baba yenu. Na wanavyokwenda kumuomba baba, baba atasema yes or no, au atawapatia, lakini watapeana hela na mama chumbani, kwamba vipi umewakubalia kwenda, basi utawapatia hii hela, au mpatie fulani hii hela ya chuo. Mpatie John hii hela ya chuo. Baba anakuja, vipi unahitaji shilingi ngapi kwa ajili ya chuo? Haya, hela hii hapa. Unavyofanya hivyo, watoto wanajifunza kumrespect. Umeona? Baba akisema tunahitaji kwenda kununua nguo, baba saa, jamani mimi sina hela. Mama anasema mniletee pochi yangu. Analeta pochi ya mama, haya hii hapa mkanunue. Tayari baba yuko undermined. Tayari baba amenyang'anywa ile sauti yake. You see, mwanamke ana sehemu kubwa sana ya kufanya jamii imheshimu mume wake. Hata kwenye kwetu sisi tunaoamini Biblia, kwenye kitabu cha Mithali ile 31 anazungumzia kuhusu mwanamke kama mume wake ataitwa heri. Kama mwanamke ananyanyuka asubuhi anakwenda kutafuta pesa na kuileta kwa mume wake, mume wake ataitwa heri. Mke ana uwezo wa kufanya wanaume wengine wakamheshimu mume wake, na mke ana uwezo wa kufanya wanaume wengine wakamdharau mume wake. Yote iko ndani ya mikono ya mwanamke. Kwa hiyo kuna namna fulani katika kipindi kama hiki ambapo roles zimekuwa reversed, vile vile wanawake wetu na wao ni lazima wawe trained. Tena ingekuwa ina sound vizuri zaidi wakiwa trained na makungwi wa kike, yani wakiwa trained na wanawake wenzao, kwamba mwanamume alipewa position hii na Mungu, ndio maana akaitwa Bwana. Culture zote nasema kurios, au husband, maana yake nini? Owner. Bwana maana yake nini? Mmiliki. Ndio maana hata mwanamke anavyoolewa wana cancel jina la baba yake mzazi, wanaandika jina la mume wake, wanabadilisha ownership kwamba huyu ni mke wa fulani. Umeona? Kwa hiyo lazima mke naye aweze kunest under that na kuweza kumtambua mwenzake. Halafu kutokuwa na ile choyo ya kusema ni pesa yangu. Wanawake wako vizuri sana kwenye budgeting. Mke wangu mimi yuko vizuri sana kwenye budgeting kuliko mimi. So it makes sense kwake yeye kuhandle budget ya familia. Sio issue ya ubaba, mimi ndio mume. It makes sense kwa sababu mimi nikipewa hela zinaisha ndani ya wiki. Umeona? Nikipewa hela zinaisha ndani ya wiki, hata kama ni pesa nimezifanyia mimi kazi, iko hivyo. Hata pesa ambazo amezifanyia kazi yeye, iko hivyo. Kwa hiyo we are safer, familia yangu iko safer na watoto wangu wako safer, mke wangu akihandle budget. Mwanaume yeyote anajijua kwamba kuna wanaume ambao ni wazuri sana kwenye kubudget, lakini kuna ambao hawako vizuri hata kidogo. Pesa ikiingia, as soon as imeingia imeisha, halafu anaanza kushangaa. Umeona? Kwa hiyo kuna vitu vya namna hiyo. Mwanaume tambua your area of weakness.
Kama area yako ya weakness ni area ya kujua jinsi ya kutunza pesa ya familia, kabidhi hilo jukumu kwa mke wako. Umeona? Lakini bado atabakia na kuheshimu, bado kabla ya kufanya expenditures ambazo ni kubwa, matumizi ambayo ni kubwa, bado ataconsult na wewe, bado atakuuliza kwamba sasa hivi tufanyeje. Lakini ikifika sehemu mwanamke ukasema pesa yangu, kwamba kwa sababu wewe uliwahi kutumia pesa vibaya, kwa pesa yangu ni pesa yangu, sitaki uguse akaunti yangu, sitaki uulize nina pesa kiasi gani au vitu vya namna hiyo, unakuwa umeanza kutoka nje ya ndoa, kwa sababu ndoa maana yake tuko pamoja. Ndoa maana yake tuko pamoja, kwamba tumekuwa mwili mmoja, tunabeba majukumu pamoja, tunashauriana pamoja. Lakini ninavyokuwa sijui mwenzangu hata mshahara unalipwa kiasi gani, yaani kwamba unakuta kuna mwanamke yuko comfortable kabisa, unafanya kazi ni miaka 7 imepita, mume wako hajawahi kusikia mshahara wako ni kiasi gani, hajawahi kujua una account yako kiasi, hajawahi kujua kwamba kuna kiwanja umenunua unajenga nyumba, hajawahi kabisa kusikia. That is wrong, that's not a marriage. Hiyo ni convenience partnership, lakini sio ndoa. Ndoa maana yake tunaviweka vitu vyote mezani, halafu tunasema kwamba tuleje hivi vitu. Angalia mwenzio, nimeenda nimehemea, nimepata hiki hapa, tufanyeje? Angalia na mwenzangu, umekwenda umehemea, nimepata hiki hapa, tufanyeje? Now that's marriage. Hiyo ndiyo ndoa,
Kushirikiana.
kushirikiana, hasa kipindi hiki ambapo wanawake wetu wako very very empowered. Mimi ni mchungaji, lakini ukiacha hapo ninafanya biashara zangu ndogo ndogo ambazo Mungu anazifungulia mlango zinakuwa, na ninafanya hizi consultancies ambazo nimekuambia ambazo hazipo siku zote. So mara nyingi mimi ndio niko na watoto nyumbani. Mara nyingi mke wangu ndio anasafiri, mara nyingi yeye ndio ni mwanasheria, ndio yuko huko anahangaika, anapambana, anafanya kazi. Namshukuru Mungu kwa ajili ya yeye, kwa sababu ni mtu ambaye yuko very responsible kwa ajili ya familia na vitu kama hivyo. Lakini unakuta wewe kama mwanaume unajifunza this new position ya kujikuta uko nyumbani muda mwingi kuliko na watoto kuliko mama. Mama anarudi anakukuta huko nyumbani. Zamani ilikuwa ni tofauti. Mimi asilimia naweza nikasema asilimia 98 ya siku za mwaka mke wangu akirudi lazima anikute niko nyumbani. Yaani asilimia 98 akirudi atanikuta nipo nyumbani. Kwa masaa 24 anakuwa anajua niko wapi. Ninakuwa niko nyumbani most of the time. Sasa ukitokana na hiyo, kwa wanawake ambao wamekuwa empowered na kuwa na hizi positions, vile vile huwa ni lazima aweze kuwa na muda wa kuweza kuangalia. Lakini nashangaa mke wangu mara nyingi anatoka kazini amechoka, lakini kitu cha kwanza kikifika lazima ampakulie mume wake chakula. Anakikuta kiko nyumbani, anapakua, analeta. Kumbuka mimi ni mpishi, jiko letu nalifahamu, ninaweza nikapakua mwenyewe, lakini huwa anajisikia raha akinipakulia, akisimama katika hiyo role, akisimama katika hiyo position. Na mimi sioni haja ya kumnyang'anya, mbona na mimi najua jiko bwana. I can just do this, kwa sababu ni kitu ambacho anaona yuko busy, anaona let me do this for my husband. Lazima umwachie room ya kuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo jamii inahitaji elimu, wanaume kuelimishwa kudeal na wanawake ambao wako empowered, na wanaume kufundishwa kudeal na wanawake ambao wako empowered, na wanawake kufundishwa kudeal na issue ya wao kuwa empowered na kudeal na wanaume ambao wamenyang'anywa power. Sasa ajira wanaume hawawezi kupata, wanapata tu wanawake. So kwa wanawake inabidi wajiulize, how am I going to help my man? How are we as women going to help our men? Sisi kama wanawake tunakwenda kuwasaidia vipi wanaume wetu? Mimi kama mwanamke naweza kumsaidia vipi mume wangu bado akabakia na confidence ya kutoa sauti mbele ya wanaume wenzake, bado akabakiwa na confidence ya kutoa sauti mbele ya wazazi wangu ambao ni wakwe zake, kwa sababu na wazazi wangu si wanajua mimi ndo ninayeleta hela, wanaweza wakamdharau mume wangu. Ninamuongelea vipi mume wangu mbele ya wazazi wangu ili wasimdharau? Umeona eh? Kwa hiyo kuna mengi ya kuweza kufundishana pale katika jamii, na by the way ndio mojawapo ya issue zangu ambazo huwa ninafanya vile vile kwenye kujaribu kuongea na jamii kuhusu haya mambo.
Wow. Oh.
Yeah.
Hapo hapo umeua baba. Hapo nimeelewa vizuri kabisa.
Naam.
Nimeelewa vizuri kabisa kwamba kumbe na pamoja na kwamba unapata pesa kama mwanamke, kuna wajibu wa kwako wa kutimiza pale ili usiweze kuua confidence ya huyu mwanaume.
Yes. Ndio.
Haya, sasa nitaka niulize uhuru, kuhusu eneo la uhuru sasa. Huko nje vijana wengi especially wa kiume wanaogopa kuoa, eti kwamba wanaogopa uhuru wao utaondoka. Sasa mimi swali langu kwako Apostle Daniel, ni kweli mwanaume akioa au mwanamke akiolewa uhuru wake unakuwa umeondoka, ama kuna kitu inabidi, kuna kitu labda hatukielewi hapa?
Ya, haya mambo bwana. Marriage is something so permanent. Yaani ni kitu ambacho mkishaingia kinabadilisha dynamics za kijamii ya kila mmoja. Yule mwanaume ambaye hajaoa anakuwa ni kiumbe tofauti na mwanaume aliyeoa, na mwanamke ambaye hajaolewa anakuwa ni kiumbe tofauti na mwanamke ambaye ameolewa. Mara nyingine mpaka your past friendships zinabadilika. Mara nyingine hata wale marafiki zangu wa kiume niliokuwa nao kule wataanza kunimiss kwa sababu kuna vitu tulikuwa tunaongea, kuna maeneo tulikuwa tunakwenda, kuna vitu tulikuwa tunakwenda kufanya huko ambavyo sasa hivi kwa sababu nimeingia kwenye himaya ya ndoa, kwenye himaya ya mtu mwingine, I cannot continue with that lifestyle. Siwezi kuendelea na yale maisha tena, kwa sababu wengine wenzangu inawezekana bado wako single, bado wanaongelea kuhusu mademu, bado mkienda mmekaa pale samaki samaki, akipita msichana watamtania, watageuka, watamwangalia, watafanya vitu vya namna fulani.
Yeah. Yeah.
Lakini sasa mimi
Mume wa mtu.
nimeshakuwa mume wa mtu, nimeshaondoka sokoni. Siko in the market anymore, na siko kutafuta majaribu ya rejareja. Umeona? Siko kujiweka kwenye majaribu ya rejareja. All of a sudden jokes ambazo nilikuwa ninaziona ni funny, au utani ambao nilikuwa naona unachekesha enzi za ujana wangu, sasa hivi it's no longer funny, kwa sababu ninavyotania vitu kama hivyo, we could be talking about my wife.
Oh yeah.
Umeona eh? Kwa hiyo yale mautani ambayo nilikuwa nafanya zamani siwezi kuyafanya tena. Kwa hiyo ninajikuta ninaanza kugravitate towards men who are married. Ninajikuta urafiki wangu unaanza kwenda kwa wanaume wenzangu ambao na wao wameoa, na wao wana mtu wa kumheshimu nyumbani. Sio, unanielewa? Kwa hiyo unakuta dynamics za kwangu mimi mwenyewe kutokana na kuingia kwenye ndoa lazima zibadilike. Siwezi kudai uhuru wa kuendelea kuwa nilivyokuwa. Kama bado unataka uhuru wa kuendelea kuwa ulivyokuwa, usiingie kwenye marriage, usiingie kwenye ndoa, kwa sababu ndoa ina mambo yake.
Kwa hiyo ndoa ina uwezo kabisa wa kubadilisha aina ya maisha uliokuwa nayo.
Oh, yes, aina ya maisha, aina ya marafiki, mpaka namna una relate na ndugu zako wa kuzaliwa nao.
Waya.
Kwa sababu ukiingia kwenye ndoa unajikuta mara nyingine inabidi umtetee mke wako even dhidi ya ndugu zako, kwamba jamani, mkikosana na huyu mmekosana na mimi. Akiwakosea chochote, sitaki kuona watu wanamparamia kuja kwanza kuongea naye, mniambie mimi kwanza, mimi I will handle it. Lakini hao watu ulizaliwa nao, umeona, unaowaambia hivyo, lakini unawadhibiti kwanza.
Ndio.
Hata mimi ndivyo nilivyo, unawadhibiti kwanza, kama kuna kitu chochote kitaendelea huku kije kwangu kwanza, kisi bleed through, mkamvamia huyu kuja kumsema. Baadaye nakuta tu kuna mtu ndani analia, lakini hebu mniambie kwanza mimi kaka yenu, mniambie kwamba nini kimetokea, ili mimi niweze kuangalia jinsi ya kuweza kupima. Kwa kushindwa kufanya hivyo, anasema mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataunganishwa na mke wake, nao watakuwa mwili mmoja. Ile mwili sio mwili tu huu, mpaka psyche, the way that we think, namna tunavyofikiri, namna tunavyopanga mambo. Ina maana tumeanzisha jamii yetu, familia yetu. Watu ambao wameshindwa kulive, watu ambao wameshindwa kuondoka kwenye himaya ya familia ambazo wamezaliwa na kuungana. Lazima kuna kuondoka na kuungana na mwenzio. Watu ambao wameshindwa kuondoka kwenye jamii ambazo wamezaliwa nazo na kuungana, lazima mke atasafa au lazima mume atasafa, kwa sababu utajikuta mama yako mzazi ana usemi juu yako na juu ya watoto wako kuliko mke wako. Sasa mwanaume hutakiwi kumruhusu mama yako aliyekuzaa kuwa na usemi juu ya watoto wako above your wife. Lazima mke wako aruhusiwe kuwalea watoto wake yeye anavyojua. Atapokea ushauri, lakini maamuzi ya mwisho atayafanya yeye.
Hatufanyi kile anachosema mama mkwe, tunafanya kile ambacho anasema mama wa watoto. Kwa hiyo lazima, kwa sababu mama mkwe naye si alishatulea, si alishalea watoto, hakuingiliwa, kwa nini aje muingilie mwenzie?
Oh yes.
Sio, unanielewa? Kwa hiyo kuna namna fulani ambavyo mume lazima uondoke kwenye mikono ya mama yako, lazima uondoke kwenye himaya, lazima uweze kusimama na kumtetea mke wako.
Hello.
Na mama mkwe yoyote lazima aweze kujua kwamba sasa hivi kijana wangu ameoa.
Oh yes.
Siwezi tu nikampigia simu saa 3 usiku kwamba fulani, hebu njoo, hii TV inanisumbua. Huyu ameoa, ana nyumba yake, anaishi Kinondoni, wewe unaishi Masaki. Hebu njoo unirekebishie dishi. Hapana mama, siwezi kutoka. Kwa nini huwezi kuja? Mama, nimeoa, nina mke.
Sasa wanaume wachache wana hiyo gasi.
Siwezi tu kutoka, nitatuma fundi kesho ama mimi mwenyewe nitapita kesho kuja kufanya marekebisho. Full stop, imeishia pale. Bila kufanya hivyo, unaingiza na unakaribisha problems za ajabu kwenye marriage, pale ambapo ndugu zako wanakuwa na usemi kwenye biashara zako kuliko mke wako, au ndugu zako wanakuwa na usemi kwenye biashara zako na mashamba yako kuliko mume wako.
Wengine hata marafiki, Apostle.
Yes. Kwa hicho ni kitu ambacho watu kwenye zile premarital counseling, zile mashauri kabla ya kuingia kwenye ndoa, ni vitu ambavyo ni lazima watu waweze kufundishwa kwamba hivi unaielewa itikadi unayoingia? Unaelewa ndoa sio kitandani? Do you understand this? Kwamba asilimia ya ndoa kitandani labda ni 4% tu. 96% iko uraiani, iko kwenye mahusiano ya kawaida kabisa, iko kwenye vitu fulani, kwamba you need to understand this, the changes that will come, kwamba unavyoingia kwenye ndoa mabadiliko yanakwenda kutokea kuhusu wewe unavyo relate na ndugu uliozaliwa nao. Namna una relate na wazazi wako inakwenda kubadilika kabisa. Namna una relate na marafiki zako inakwenda kubadilika kabisa drastically. Sasa hivi unamuingiza mtu ambaye yeye hivi, unajua, nikiwa mfano nimepata ajali ya gari, nikawa niko Muhimbili, ninapumulia mashine, unajua nikiwa niko kwenye koma miezi 6, madokta akasema jamani, huyu mtu hawezi kupona, tunaomba ruhusa ya familia tuzime tu mashine apumzike, kwa sababu anapumua kwa mashine na hawezi kupona. Unajua baba yangu mzazi na mama yangu mzazi hawana authority ya kusema mashine izimwe kiserikali.
Yeah.
Hawana. Wanaweza wakawa wanatamani tuzime mwanetu apumzike, lakini mradi mke wangu yupo. Hawana. Mwenye ruhusa peke yake ya kusema mashine izimwe au iachwe ni spouse, ni mke au mume. It is that bad, kwamba mtu aliyekuzaa hana uwezo wa kutoa maamuzi yako medical unapokuwa uko kwenye koma au umepata nini. Mwenye maamuzi medical, maamuzi ya kidaktari juu yako ni mume wako au ni mke wangu, ndio ana maamuzi ya kidaktari. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo lazima watu waelimishwe kwamba tunapoingia kwenye ndoa hatuingii kwenye ushikaji. Huingii kwenye girlfriend na boyfriend, hapana. Unaingia kwenye kitu ambacho it changes your life forever. Hata kiserikali, hata kisheria, hapa hapa Tanzania, kwa sheria ya Tanzania, mwanaume akiua mtu pale, adhabu anayopewa ni tofauti na mwanaume huyo huyo akiua mtu kwenye kufumania mke wake. Kisheria, sheria kabisa ya nchi, ukifumania ukaua, adhabu yake ni ndogo kuliko mtu ukaua katika namna ya kawaida. Sasa ungamano hilo ni kubwa mno. Ala namna hiyo lazima watu wawe trained kuweza kujua kwenye kitu unachokiingia itikadi yake ni kubwa, itikadi yake ni kali. It's going to change your life. Are you sure you are ready for this kind of change? Kwa sababu kama ni ngono unaweza ukaifanya huko kabla hata ya kuoa. Usiingie kwenye ndoa kwa ajili ya ngono. Usiingie kwenye ndoa kwa sababu ya beauty. Ingia kwenye ndoa kwa sababu umedhamiria kuanzisha jamii nyingine na mtu mwingine. Mimi mwenzio kila wakati wa Christmas tu huwa tunakulaga kwa wazazi wangu. No, no longer. Sasa hivi hatuendi kwa wazazi wako, hatuendi kwa wazazi wangu. Christmas mimi na wewe tunaenda Zanzibar. Christmas wakizaliwa watoto watakuwa wanakula Christmas hapa, watakuwa wamezoea kula Christmas hapa. Yale mambo mlikuwa mnafanya na wazazi wako wakati wa Christmas kabla ya kukuoa au kabla ya kuolewa, please, yale mambo yameisha. Ndio maana mzazi akakutembeza kuingiza kwenye ukumbi wa harusi, akaulizwa nani anayemtoa.
Binti huyu kuolewa. Ndio maana wewe ulifanyiwa send off, walikusend away. Ulivyokuja kwangu ukafanyiwa reception, ukapokelewa.
Kapokelewa.
Kule ulifanyiwa send off, unatolewa, unaondolewa. Huku unafanyiwa reception kwamba unapokelewa.
Pokelewa.
Ndio maana ile ya harusi inaitwa reception.
Kwa hiyo tunatakiwa ukisendofiwa na akili ibadilike.
Umeondoka na akili ibadilike kwamba umekwenda. Lakini sasa na huyu aliye kureceive hakureceive akakuingiza kwenye nyumba ya mama yake, anakureceive anakuingiza kwenye nyumba yake. Sasa nyinyi mnaanza kutengeneza culture yenu. Chai tunakunywa saa ngapi? Chakula tunakula saa ngapi? Wakati wa chakula tuzime TV, au wakati wa chakula tunakula kwenye TV, au ni mnaanza kutengeneza culture yenu sasa ambayo haiko kwa wazazi wenu wewe wala kwa wazazi wangu mimi. Mnaanza kutengeneza himaya ya kwenu nyie. Ndio maana sasa ya kuingia kwenye ndoa, mmeingia kwenye fungate la milele,
No.
kwamba mmeingia kwenye kitu ambacho sasa mnakwenda kuanzisha culture yenu, na baada ya muda kidogo kuna vimtu vidogo vitatokea vitawajoin, katoto ka kwanza, kapili, katatu. Wao hawatamjua baba yako wala nani, wale watawaita babu, watawaangalia nyewe kwa maongozi. Familia hii tunaamka saa ngapi, tunalala saa ngapi, hawamjui babu, wanamwangalia mama. Kwa hiyo na baba lazima useme mumsikilize mama. Ah, lakini bibi alisema tunaweza kuamka hata saa 4. Ah, hamjazaliwa na bibi. Bibi mumheshimu, bibi mumpende, lakini yule ni bibi. Mumsikilize mama yenu anachosema. Umeona? Lazima tuweze kuwa na uwezo wa kusimamia mahusiano yetu kama hivyo.
Wow. Halo, mwana SNS, mimi natamani urudi tena usikilize tena na tena uweze kuelewa, because hapo ndo penye shughuli yenyewe. Alichotoka kuongea Apostle hapo ndo penye shughuli yenyewe. Kwa hiyo natamani urudi tena, sikiliza hata mara tatu mara nne, elewa kile ambacho unaenda kujiingiza. Elewa kwamba ndoa sio mchezo.
Yeah. Yeah.
Inabadilisha kabisa lifestyle. Kwa yale mambo ya kulalamika, oh uhuru wangu, oh. Ndio vile Apostle ameshasawazisha eneo hilo.
Yeah.
Apostle, swali la mwisho, naona nina maswali mengi alafu muda umenitupa mkono. Natamani unipe vitu vitatu tu ambavyo ulitamani ungevijua kabla ya kuingia kwenye ndoa. Yaani vitu vitatu tu ambavyo unasema da, yaani hivi ningevijua nafikiri I wouldn't have maybe struggled.
Oh, okay. Yeah. Sijajua jinsi ya kuvichambua, lakini kimojawapo ni njema sana kujua mtu amelelewa vipi unayekwenda kuingia naye kwenye ndoa, kwa sababu believe me, hata kama mnakwenda kuanzisha familia yenu yenye culture yenu, it matters. It matters namna yule unayekwenda kumuoa ameona amezoea baba yake anamtreat mama yake vipi. Amezoea, je, mama anapigwa? Je, mama anatukanwa? Amezoea nini kuona? Kwa sababu namna ambavyo amelelewa anaingia na ile information. Mama yake yuko, kama ni binti, mama yake yuko strong vipi katika issue za family values? Kwa sababu kama yule mama hayuko strong kwenye issue za family values, binti hawezi kuwa na family values. Kama yule mama hayuko strong kwenye kujua to hold the family together, binti hatajua jinsi ya kuhold the family together, hatajua. Umeona? Na kwa upande wa kama ni binti anaangalia upande wa kiume kwamba huyu mwanaume yuko strong kiasi gani, anamtreat mama yake vipi, ana treat baba yake vipi, is he responsible? Ninamuona akipewa majukumu na baba yake, does his father trust him kumpa majukumu ya kwenda labda kuangalia shamba la familia kule Mufindi? Je, anamtrust ku nini? Nikiona babake anamtrust, najua he's trustworthy. Lazima babake mpaka anamtrust kuangalia miradi na kuangalia vitu fulani. Kwa sababu jamani, hizo hela msimpe nani, msimpe John, hebu mumpe James. Unajua okay, there's a problem. Baba mwenyewe ameona kijana wake cannot be trusted. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo namna namba moja ningependa kujua more about familia. Kuna issue zingine ambazo unaweza kusema labda familia, kuna issue za kiroho.
Yeah, kwa hiyo mojawapo ya vitu ambavyo ungependa kujua ni kujua familia ambako mwenzako anatoka na yeye ajue familia ambako unatoka, kwa sababu hizi familia zetu hasa za Kiafrika zina issue zingine za kiroho. Kuna vitu ambavyo lazima ujue utakubaliana navyo. Kuna wengine wana matambiko ambayo kila mwaka lazima waende wapeleke na watoto na watoto wachanjwe,
Oh, yeah.
walishwe baadhi ya vitu na kufanya nini. Kuna vitu ambavyo inabidi ujue kwamba je, wenzetu huwa mnafanya hivyo vitu? Sasa sisi lazima, yani lazima turudi mkoani. Na kila mwisho wa mwaka lazima turudi mkoani, kule bibi lazima atakwenda kufanya matambiko, atawachanja watoto, atafanya nini. Lazima ujue okay, issue za kuchanja no big deal, nitakubaliana nayo sawa. Kwamba mimi that's a no go area. Kwa hiyo automatically inakuweka in conflict with wakwe, kwa sababu wao wamezoea mwanao wanakwenda naye kwenye matambiko kila mwaka. Sasa wewe umekuja umemkataza kwenda. Umeona? Kwa hiyo wanaanza kuangalia kwamba huyu mwanetu hatafanikiwa kwa sababu huyu anamkataza kuja kwenye matambiko na nini na nini, tayari umeshaingia kwenye conflict. Kuna issues zingine ambazo zinakuja ni za kiroho ambazo ni more serious kwenye familia ambazo zinaweza kawazuru huko mbele. Ni afadhali ukiingia na macho yako yakiwa yanaona kwamba okay, kuna hiki na hiki, lakini fine, I can deal with it. Ninaweza nikaingia kule kwamba kuna hiki na hiki, da I say mimi kutokana na uwepesi wa moyo wangu na nini, hii issue itasumbua, nitaishia kumsumbua na huyu mtu. Kwa hebu ngoja nikatize hapa. So it's important kwa watu kuweza kujua background ya mtu. Hiyo ni moja. Mbili, sexual compatibility au kuendana kingono. Lazima muweze kukaa na kuongea wazi mkiwa kwenye mahusiano bila kuficha, bila kupretend, kwa sababu ile kupretend ndio inakujaga kudhuru ndoa baadaye. Lazima muweze kuongea wazi kinagaubaga kuhusu your sexual expectations, kuhusu matarajio yenu kuhusu ngono. Mwenzangu, una experience yoyote? Na msioneane haya.
Hapo hapo pagumu hapo.
Mwenzangu, una experience yoyote? Hapana, mimi bado ni bikira. Aha, okay. Kwa ni nini? Sawa, ni bikira. Mwenzangu, unafahamu nini kuhusu ngono ambacho najua hujawahi kufanya, lakini unafahamu nini? Nini umewahi kusikia kwa mfano? Nini ambacho uko curious nacho unajiuliza kuhusu ngono? Ni nini ambacho unajiuliza kwamba inakuwa kuwaje, au ni nini? Una maswali yoyote? Kuna vitu. Je, umewahi kutizama pornography?
Ai.
Umewahi kutizama picha za ngono?
Sasa hiyo
Kwa sababu ile itakwambia mambo mawili. Itakwambia kwamba kama amewahi kutizama, itakwambia vitu viwili, kwamba they don't know the reality of sex.
Ah, okay.
Kwa sababu watu ambao wametizama pornography wanatengeneza unrealistic au unfair expectations, kwa sababu wale watu wanaofanya zile wamekuwa auditioned, wametafutwa, walikuja kwenye listi watu 500 wanataka, wakachujwa wakabaki 200, wakachujwa mpaka wakabaki watatu. Ni watu ambao wana maumbile yao yamechaguliwa, na athleticism yao, ule uwezo wao umechaguliwa, na ile kanda inakuwa recorded. Inakuwa recorded baada ya dakika pengine 20 inakatwa, halafu wanapumzika, halafu inakuja inakuwa recorded tena inaunganishwa. Sasa wewe unavyoangalia, mtu anakuja anaona people are performing for 70 minutes, people are performing for 1 hour, inaingia kumbe it is supposed to be 1 hour, hujui hapo katikati kumbe wamepumzika mara tatu. Kwa hiyo inakutengenezea unrealistic expectations, halafu baadaye unaanza kumuona mwenzio hana nguvu za kiume, labda hana uvumilivu wa kike, hana vitu vya namna hiyo.
Nakaa.
Kumbe umetengenezewa unrealistic expectations. Kuna vitu vingi sana ninavyoweza nikaongea kuhusu pornography, lakini kwa hiyo inatosha. Kwa hiyo naweza nikazungumzia kwamba mnaweza mkakaa mkaongea kuhusu matarajio yenu kuhusu sex, kwamba okay, mimi mwenzio sio bikira, nimewahi kufanya hivi na hivi na hivi, okay, so what do you know about sex? Hebu niambie mwenzangu, na wewe kama kuna kitu unaweza kuchangia. Mtaongea, mtakuwa mko wazi. Halafu namuuliza, je, ni kitu ambacho una msukumo nacho? Ni kitu ambacho unakipenda? Ni kitu ambacho unakitamani? Mimi mwenzio nitakuwa wazi. Mimi mwenzio kwa kweli nina msukumo nacho. Ni kitu ambacho ninakipenda. It's a world I love. It's a world I enjoy. You know, kwa hiyo mnajaribu kutafuta compatibility. Kwa sababu unakuja kukuta baadaye katika counseling nimekuja kuona kwamba kuna watu ambao unakuta They are not compatible. Wameingia kwenye ndoa, mwingine anasema bana, mimi hivi vitu yani sio hivyo.
Mm.
Sio hivyo. Wakati mwenzio ameingia yuko kiivo, yani amemaanisha kweli kweli.
Mm.
Umeona? Na ukuta ameolewa na wewe you are very handsome, au amekuoa wewe you are very beautiful, yuko attracted sexually towards you, yuko attracted. Sasa yuko attracted afu unaanza kusema kwamba bana, mimi haya mambo kwani ni lazima kila wiki kufanya? Au kwani lazima kila mwezi kufanya? Ukishaanza kuzungumza vitu vya namna hiyo, unakuta mwenzio, ningejua huyu mtu tungeongea ya mambo toka mwanzoni, ningeweza kupata mwenzangu yani ambaye naye ni mshabiki wa haya mambo, kwa sababu wapo.
Yeah. Yeah.
Umeona? Kwa hiyo inaanza kutengeneza resentment ndani.
Mm.
Resentment ni uchungu ambao unakuja slowly, ambao hauongewi.
Mm. Ndani kwa ndani unaumia.
Mtu anakuwa anaugulia kwa ndani, yani anakuangalia hivi anasema dani, yani huyu angejua angeniambia. Saizi ningekuwa na enjoy kweli life na nini na nini. Inaanza kutengeneza resentment. Resentment ikianza kuja, inaanza kusababisha vitu vingine vingi sana, vingi sana ambavyo mpaka mje mvitibu, inakuwa kuja kupata root cause inakuwa ni ngumu, kwa sababu na huyu mwanamke hataweza kusema kwamba huyu kumbe mwenzangu sio mpenda ngono. Au huyu mwanaume hata nikisema mwenzangu hapendi ngono mimi nitaonekana muhuni. Kwa hiyo anakuwa anakaa hana wa kumwambia, anaugulia ndani ili asionekane muhuni. Umeona? Kwa hivi vitu ni very important as much as possible, kwa namna kadri unavyoweza, ongeeni wazi wazi kabisa kuhusu issue ya sexual compatibility na vitu kama hivyo. Hicho ni cha pili. Kwa kitu cha tatu ambacho labda ningetamani kujua kabla hapo, sijajua ni nini, najaribu kuangalia kwa sababu kwangu mimi kwenye ndoa yangu issue ya marafiki na nini wala it was a non issue kwa mke wangu. Mke wangu sio mtu wa marafiki sana, na marafiki wengi marafiki alionao ni wale ambao wameolewa na wao, na ni watu ambao tayari wako kwenye level fulani, wanajiheshimu, wako nini na nini. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba ningetamani kujua marafiki zake. Marafiki zake nilikuwa ninawafahamu na ni eneo ambalo lipo okay. Labda ninaweza nikasema sio upande wa kujua kwake. Mimi nilikuja kujua kwamba sina good money management baada ya kuoa.
Ah.
Kwa kitu ambacho ningetamani ningekuwa nimefundishwa kabla ni financial management, uwezo wa kudhibiti fedha.
Uwezo wa kudhibiti
Hilo ni eneo ambalo ninatamani ningekuwa niliingia kwenye ndoa nikiwa mshamba sana kwenye eneo la hela.
kwenye hilo eneo la hela.
Kwa hiyo yani mimi nilikuwa kikipatikana kinatumika, kikipatikana namchukua mwenzangu tunakwenda kula Sea Cliff, tuna enjoy, afu tukirudi nyumbani naanza kushangaa kwa nini hela imeisha. Umeona? So kwangu mimi I was naive in that way. Niliingia, lakini mwenzangu alikuwa very matured kwenye eneo la expenditure, kwenye eneo la kupanga mipango ya kufanya nini, na kwa sababu ya ushamba wangu wa kifedha nimemsababishia frustration nyingi sana, kwa sababu kuna vitu labda nimefanya kama mradi, nimepata, nimelipwa pengine milioni 1 au milioni 2. Yeye anaangalia kwamba hii milioni 2 hapa itaenda kwenye ada ya nasari ya mtoto, itakwenda kwenye hiki, ameshaangalia hivi na hivi. Mimi nimeshakurupuka, nimeenda kununua decoder. Au nimeshakurupuka nimeenda kununua chaja mpya, yani lakini chaja style unayo ndio, lakini ina chaji faster kuliko hii, yani nimeshafanya tu kitu fulani. Kwa hiyo nikajikuta kutokana na kuto kuandaliwa kuwa financially responsible, unakuta inamsababishia mwenzio maumivu, kwa sababu yeye anataka kuiweka sawa ili muende sawa, lakini kwa sababu wewe ni mume, mara nyingi unakuta vitu fulani vimetokea ambavyo sio sawa, mpaka kuja kujifunza na kujua a lot of damage has taken place, mambo mengi yametokea, yameharibika, lakini unakuja kujua. Kwa hiyo ningetamani kwamba ningeweza kujifunza kuhusu financial responsibility, kuwajibika kifedha wakati nipo kabla ya kuingia kwenye ndoa.
Ukiingia kwenye ndoa ndo kama labda hayo matatu tu. Ukiingia kwenye ndoa kuna mambo mengi vile vile unajifunza kuhusu wewe mwenyewe.
Mhm.
Kwa sababu kuna vitu unakuwa havijawahi kuwa tested.
Mm.
Kuna mitikisiko fulani hujawahi kuipata. Sasa ukifika pale ndo unajijua sasa kwamba oh, kumbe niko hivi, kumbe na mimi naweza nikanuna, kumbe na mimi naweza nikachukia au vitu vya namna fulani ya.
Mm. Mm.
Lakini kuna mambo ambayo ni vizuri kama mtu ukiweza kupata fursa ya kuyajua kabla ya kuingia kwenye ndoa, ni muhimu uka invest kwenye kuyajua kuliko kusema tutajua huko mbele.
Mm. Mm. Mhm.
Yeah.
Alright. Wow, asante sana, asante sana Apostle Daniel, tumejifunza vitu vingi sana na naamini leo huyu mtu aliyechukua muda wake kutazama kipindi hiki hajatoka bure. So Apostle Daniel, labda watu wamekuelewa, watu watakuwa wanatamani sasa. Unajua mtu akishasikia vitu kama hivi, kuna vitu anatamani hata aje akwambie, umsaidie, na vile unafanyaga counseling, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo tunaomba utaje mitandao yako ya kijamii au mtu anaweza akakupata vipi?
Naitwa Daniel Musokwa, Musokwa,
Mm.
na kwenye mitandao ya kijamii Instagram na Facebook ninapatikana kwa majina hayo.
Mm.
Ukisearch Daniel Musokwa, anayekuja ni mmoja tu, ni mimi.
Okay.
Na kwa simu ambayo wanatumia kwenye counseling ile, mara nyingi huwa sipokei, wanataka watu waandike ili nipate muda wa kuprocess na kujibu.
Mm. Mm.
Huwa natumia 0739 805 001.
Mm. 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 Kwa hii wanapaswa watume SMS.
Nitairudia ya 0739 805 001. Mtu anaweza akanitumia message pale and then kama nikiona ni ujumbe wa namna vipi, mimi ndio ninampigia, natafuta, yeah.
Okay.
Lakini kama ni kitu cha kuweza kujibu pale pale, huwa inaishia pale, kwa sababu mara nyingi wanapata messages nyingi sana, kwa hiyo inakuwa kidogo, simu zinakuwa nyingi mno, kwa hiyo inakuwa ngumu kuzihandle zote.
Mm. Mm. Alright.
Yeah.
Kwa hiyo wana SNS, nafikiri na wewe mdau wa Fix You, naamini kabisa umeelewa hayo maelekezo. Sio unapiga piga simu tu bila sababu za msingi, una test Apostle atapokea au vipi? Amesema tuma message. Kwa hiyo utume message, tena message yenyewe sio ya kusalimia, iwe na issue inayo
Yeah. Message moja inakuwa imekamilika, ina salamu, ina jina lako, ina maelezo.
yes.
Yeah.
Sawa sawa, basi nafikiri tumeeleweka na kushukuru wewe ambaye umeungana na mimi siku ya leo kwenye kipindi hiki cha Fix You with Kamurin. Majina yangu mimi naitwa Irene Kamugisha, host wako wa siku zote kwenye kipindi hiki. Napatikana kwenye social media kama Irene Kamugisha underscore na TikTok nipo kama Irene Kamugisha. Nazidi kukushukuru sana kwa ushirikiano ulioupatia kipindi hiki. Siwezi bila wewe, yani actually nyie ndo mmekifanya hiki kipindi kimekuwa hivyo kilivyokuwa na kinavyojulikana huko nje. Kwa hiyo asanteni sana, asanteni sana. Nitazidi kuwaletea mambo mazuri. Kwa hiyo tusubiri episode nyingine ya Fix You itakayofuata.